Yes, kuelekea hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, maandalizi mbalimbali yanaendelea ikiwemo upangwaji wa draw ambayo kama unavyojua ama kama hufahamu nitakujuza kwamba draw hiyo itachezwa tarehe ya 30 mwezi huu wa April, kujua ni nani na nani ambao watakutana katika hatua ya robo fainali, lakini pia kuweza kutoa kile kitita cha zile timu ambazo zimeweza kufuzu. Kama tunavyojua timu zote ambazo zimefuzu kuelekea hatua ya robo fainali watapata kitita cha dola za Kimarekani 650,000 ambazo ni sawa na bilioni 1 milioni 495 kwa fedha za Kitanzania. Lakini maandalizi mengine ni ukaguzi wa viwanja vyote ambavyo vitatumiwa katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Na taarifa zinaeleza kwamba maofisa wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF watatua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kukagua uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuangalia vitu mbalimbali kuelekea hatua ya robo fainali michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na taarifa pia zinadai kwamba kuna tetesi kwamba huenda VAR ikashawishiwa kutumika tena katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na kama itatumika kuanzia hatua hii ya robo fainali, basi bila shaka katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutafungwa hiyo VAR, Video Assistant Referee, kwa ajili ya kuhakikisha hakuna ambaye anapata dhuluma katika hatua hiyo ya robo fainali. Ndio story ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii na nchi mbalimbali ambapo timu zao zimefuzu kuelekea hatua ya robo fainali, wamekuwa wakidiscuss VAR na kile ambacho kilitokea kipindi kile ambacho ilijaribiwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama hukumbuki ama kama hukufuatilia, mwaka 2019 shirikisho la mpira barani Afrika CAF waliamua kufunga VAR kuanzia hatua ya nusu fainali na fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na fainali ilikuwa baina ya Esperance de Tunis pamoja na Wydad Athletic Club Casablanca kutokea kule nchini Morocco, kitu ambacho kilizua historia tunaweza kusema, kwani VAR iliweza kuzua mjadala na hakuna ambacho kiliweza kuendelea baada ya migogoro ambayo iliweza kutokea katika mchezo ule wa fainali. Kwa hivyo ukitizama changamoto hizo zilitokea kutokana na VAR, kwani mwamuzi ambaye alikuwa anaamua mchezo huo, mwamuzi wakati ndio ambaye inasemekana aliweza kuzua utata baada ya kukubali goli ambalo fungwa na Esperance Sports de Tunis, na wachezaji wa Wydad Athletic waliligomea goli lile, na mwamuzi aliposhawishiwa ama alipoambiwa kwamba akatumie video assistance referee, yani VAR, yeye aligoma na akashikilia maamuzi yake kwamba hilo ni goli na hahitaji kwenda kutizama katika hiyo VAR, na hapo ndio utata ulipoibuka na mechi ikaweza kuvunjika hapo. Na VAR tuliona fujo ambazo ziliweza kutokea, VAR ikanyanyuliwa ikatupwa kule kwa mashabiki, wakawa wanatembea na lile dude kule majukwaani na kulivunja vunja kutokana na fujo ambazo ziliweza kutokea. Kama unakumbuka msimu wa 2019 kulikuwa na ruhusa ya mashabiki kuhudhuria viwanjani kabla ya changamoto hii ya ugonjwa wa COVID-19, yani corona. So far ikawa hivyo kipindi ambacho ilikuwa ni mara ya kwanza Afrika kushuhudia experience ya video assistant referee, yani VAR, na matatizo yakatokea hivyo. Sasa pengine wanataka kujaribu tena katika michuano hii ya mwaka huu, na pengine uwanja wetu huu mkuu wa taifa wa Benjamin Mkapa unaweza kushuhudia hivyo. Lakini ukitizama katika hatua za mwanzo mpaka hivi sasa tunavyozungumza, changamoto za waamuzi katika kuanzia hatua zile za preliminary round zikaja hatua zile za mtoano mpaka kufika hatua ya makundi, hatujasikia tetesi na stories kuhusiana na waamuzi kuweza kulaumiwa kutokana na maamuzi ambayo yamekuwa yamefanyika. Ukitizama pengine kwenye ligi yetu kuna maamuzi ambayo yana utata, masuala ya offsides na vitu vingine kama hivyo, lakini kwenye ligi ya mabingwa tunaona hakuna timu ambayo imelalamika kuhusiana na waamuzi, hakuna timu ambayo imelalamika pengine kuna magoli yao yamekataliwa, pengine yalikuwa halali, na maamuzi mengine mengine ambayo yameweza kutokea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo watu wengi pia wakaona hakuna haja ya VAR kama waamuzi wanachezesha vizuri, haki inatendeka, hakuna timu ambazo zimelalamika sana. Changamoto inayoonekana ni COVID-19, virusi vya ugonjwa wa corona, ili hali timu za nyumbani Kutumia kama silaha kwa ajili ya kuweza kutoa vipimo ambavyo viko positive kwa wachezaji wa timu pinzani na ili kuweza kuwadhoofisha katika vikosi ambavyo vinaweza kuja kwenye michuano husika. Kwa hiyo ni changamoto hiyo ambayo pengine ni kubwa kuliko hii ambayo wanataka kutumia nguvu kubwa kwa ajili ya kuisolve. Waangalie jinsi gani ambavyo watadhibiti vipimo vya ugonjwa wa corona ambavyo vimeonekana kutumika kama siasa kwa namna moja ama nyingine, lakini sio maeneo ya uamuzi ambayo yanaonekana pengine hayana makosa makubwa ambayo yamepelekea pengine timu fulani kutolewa, lakini pia yamepelekea watu kupoteza alama tatu bila mpangilio wowote kutokana na maamuzi ambayo yamekuwa yamefanyika. So far hakuna timu kama nilivyosema ambayo imelalamikia mambo ya uamuzi, lakini timu nyingi zimelalamikia mambo ya COVID-19, yani zinasingiziwa pengine wamekutwa na virusi vya corona baadhi ya nyota wake, na pengine inakuwa ni ngumu kuprove kama kweli wale nyota wamekutwa na corona ama la, kwa sababu timu zinafanya vipimo pengine siku saa 48 kabla ya mchezo, na pengine wakisema maamuzi yao kwamba timu hizo zimekutwa na COVID-19 basi hawatacheza mchezo huo, lakini baada ya saa zile 48 wanaweza wakapimwa na wakakutwa hawana COVID-19. Sasa ukipeleka malalamiko CAF, wao wanakuambia kwamba zile saa 48 pengine umerecover ndio maana hujapata COVID-19 kwenye matokeo ambayo umepima hivi sasa, lakini pia wanazipa doubt, hawazipi doubt zile mamlaka ambazo zinakuwa zinapima, na hivyo changamoto inabakia kuwa kubwa. Nachojaribu kukisema ni kwamba kwenye pointi ya uamuzi changamoto haijakuwa kubwa kama pointi hizi za vipimo vya COVID-19. Kwa hiyo wasitumie nguvu nyingi kuweka VAR ambazo zitaweza kuleta utata ama zinaweza kuzingua zaidi kuliko jinsi ambavyo iko hivi sasa. Hali imetulia, waamuzi wanafanya kazi yao vizuri na hakuna timu ambayo imeweza kulalamika. Watie nguvu kubwa kuangalia ni jinsi gani ambavyo wataweza kutatua changamoto hii ya COVID-19 ambayo imekuwa ikileta matatizo mengi katika timu mbalimbali ambazo zinashiriki hatua hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Nipe mawazo yako tu discuss kwa pamoja ili swala. Hapa Bongo hatujawahi kushuhudia VAR ikifungwa ama ikitumika katika mchezo wowote vile. Itakuwa ni mara ya kwanza pengine kama wataifunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unahisi itakuwa na umuhimu kufunga VAR katika hatua hii ya robo finali Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ama unahisi wasifunge, tuendelee tuna waamuzi na maamuzi ambayo yanatumia nguvu zaidi za kibinadamu?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.